La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. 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 Jamani, jamani, sadaqa, sadaqa, naomba sadaqa zenu. Leo mmelala, wallahi kama sio pesa, huu msikiti huku juu mzuri. Jamani, wale ambao mkisimama hapa mkitazama juu, ni kweli si kweli? Sababu ya hela, sio kwa sababu ya irada. Hela, hela jamani, tutoe hela, hela jamani, tutoe hela, sadaqa, sadaqa. Masahaba walitoa mali zao. Akina mama, akina mama, tunaomba huko, hebu jaribuni kupindua meza huko, kama tutaweza kupindua meza ya akina baba. Akina mama, naomba sadaka huko. Sheikh, unasemaje? Tutangaze baada ya akina mama kuleta hapo. Sasa hii wekeni tayari. Aya jamani, mwenye buku jero, mwenye buku jero, kumtolea baba, kumtolea mama. Una ndugu yako mgonjwa, mwenyewe una shida zako, una dhiki zako, toa. Sawa jamani, una dhiki zako, sadaka. Mtume amesema sadaka inaondoa dhiki, sadaka inaondoa matatizo, sadaka inaondoa dhiki, sadaka inaondoa matatizo, sadaka inaondoa dhiki, inaondoa matatizo, sadaka inaondoa joto la kaburini, sadaka inatibu maradhi, sadaka inakutafutia shida zako, sadaka inakufikisha kwenye lengo lako. Sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka. Siku moja nilikuwa katika msikiti wa Mkuranga Babati, mtaa Babati, msikiti wa Mkuranga Magomeni Kondoa, ambapo ule msikiti unakuwa Mkuranga kwa Sheikh Abdallah Muhammad Mkuranga. Siku moja nimesali Isha miaka 7 iliyopita, niliposali Isha pale tumesali, kuna mtu ninamjua, nikamwona baada ya salamu ameondoka, alichukua simu akaangalia, akaondoka, akaenda kwenye mlango huo akakosea, ina maana hata hajui viatu vyake ameviweka wapi. Yule bwana namfahamu sawa. Basi amekwenda pale amechukua viatu, baada ya kuchukua viatu ameondoka. Mimi sina namba yake. Unajua unaweza kuwa una swali na mtu siku zote miaka yote, lakini namba ya simu huna. Basi yule bwana nikamwona amekwenda dukani akarudi, nimemwona amekwenda dukani akarudi, nikamwambia mbona umeondoka na spidi? Akarudi pale msikitini, akaambia Sheikh, kuna kitu nimesahau hapa, sio nitakikuta wapi. Nikamwambia vipi, salama? Akaambia bwana, nanyanyua simu nakuta kuna message pale, mke wangu anaumwa, yani anasikia baridi sana, mwili unamuuma, mafua yanamwagika kama maji, na mimi nimekuja kuswali hapa shekhe mzima. Nikamwambia sasa sikiliza, unaona kuna kina mama waliokaa nje walemavu hao? Akaambia ndio, naona. Naomba yule imamu unamwona yule pale, naomba kama mna kitu mfukoni kampe imamu kwa nia ya sadaka, na hao walemavu wa macho ulichokuwa nacho wape, weka sadaka. Mtume anasema sadaka inatibu. Akasema Sheikh, nikusikia wewe. Akanikimbia pale pale, akaenda imamu akamshikisha, akatoka hapa, mimi ninamuona pale. Baada ya pale tumeondoka. Siku ya pili nilisali isha pale tena, nikamwambia bwana, vipi nyumbani? Akasema salama. Vipi? Asema shekhe, wallahi baada ya kutoka pale, asema mtume acha aitwe Mtume Muhammad. Akaja akanikumbatia namna hii, acha aitwe Mtume Muhammad, acha aitwe Mtume Muhammad. Sasa watu wakawa wanaangalia, wadhani labda yule bwana anataka kunipiga. Watu wameshakaa tayari pale ili waweze kumshughulikia. Acha aitwe Mtume Muhammad, Muhammad, Muhammad. Nimesema sallallahu alaihi wasallam. Akaambia shekhe, nimefika nyumbani na hapa wallah, akapiga magoti chini.
Wallahi na hapa nimemkuta mke wangu mzima, hajambo. Sadaqa. Sheikh Suleiman, umechukua?
Nimepata.
Sadaqa. Sadaqa. Wakati wa corona 2020 pale msikiti wa Manyema saa 6:15, sikuna duka la vitabu pale Ibn Hazm, na angalia angalia vitabu. Basi kuna mtu mmoja akapokea simu, alikuwa pale kwenye nakuja, samani vipi? Akamwambia sio, akamwambia Sheikh, samani bana, nauguliwa na dadangu, si unajua tena yupo Muhimbili hivi sasa, ameshawekewa nini, yupo ICU.